Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Kiislamu. Tumekuwa kwa muda mrefu tukizungumza juu ya mbinu na njia za mafanikio katika dunia hii ya leo, mafanikio ya dunia na ya akhera, na kwamba Uislamu una mtazamo gani katika kumfanya mtu maisha yake yawe ni ya raha, yawe ni ya starehe, yawe ni ya mafanikio, aishi hapa duniani kana kwamba yuko katika pepo, matatizo yasiwepo ya aina mbalimbali kama vile maradhi, vita, vile vile na mambo yoyote yale ambayo yanaondoa amani katika jamii. Tukaona kwamba ulimwengu wa leo hii umeendelea sana, umeendelea katika kile kinachoitwa sayansi na teknolojia, lakini haujafanikiwa bado kumfanya binadamu aishi katika raha, bali kila ambapo binadamu anaendelea zaidi ndio kila ambapo matatizo ya binadamu yanakuwa ni mengi zaidi, maradhi yanakuwa ni mengi zaidi, vita vinakuwa ni vingi zaidi, chuki baina ya watu inakuwa ni nyingi zaidi, watu kujinyonga kwa kukata tamaa. Kwa hivyo haya maendeleo yanaitwa kuwa ni maendeleo, ni maendeleo ya vitu, lakini si maendeleo ya binadamu. Sitaki kurudi nyuma kuelezea kwa kirefu mambo ambayo tumewahi kuyaelezea sana, lakini leo hii kwa muda wetu huu mfupi tutapenda kuelezea kwamba pamoja na mazungumzo yetu marefu tuliowahi kuzungumza huku nyuma, na pamoja na mazungumzo yetu kuhusu nafsi na akili na namna ambavyo akili inapoweza kuitawala nafsi, basi binadamu anaweza kuishi kwa raha na starehe, anaweza kufikia mafanikio, anaweza kuijenga shakhsia yake, haiba yake, anaweza kuishi kwa utulivu na amani. Tunachotaka kusema katika mazungumzo yetu ya leo ni kwamba kila kitu kinaweza kufeli katika maisha haya duniani, ila imani. Imani ya mtu, uchamungu wa mtu, kamwe hautomtupa mahala pa kufeli. Lazima utampeleka mahala pa ufanisi na mafanikio. Na ulimwengu ulipopuuza upande huu wa imani, kuamini kwamba kuna anayepanga mambo yote na kwamba sisi ni kwa ajili ya kumtumikia yeye, anayeweza kutupa faraja na raha katika maisha ikiwa tutamtegemea, ndipo ulimwengu ulipokosea. Kwa hivyo kila kitu kinaweza kufeli, lakini atakayeshikamana na imani na uchamungu kama inavyotakiwa, huyu kamwe hatofeli. Kwa hivyo hatutarajii kuona mafanikio ya binadamu katika ulimwengu huu ikiwa masala ya kiimani yamewekwa pembeni. Hatutarajii kuona serikali ambayo imefikia ufanisi wa kuweza kuondoa ujambazi, kuondoa kughushi, kuiba, uzinifu, ufisadi na kila ambacho serikali zetu zinapambana dhidi yake ili kuleta maendeleo. Hatutarajii kwamba ni njia ya rahisi kufikia maendeleo kuliko njia ya imani. Imani ndio njia pekee ambayo inaweza kumfikisha binadamu kwa urahisi katika ufanisi na maendeleo. Kwa hivyo kuna makubaliano ambayo hayawezi kuvunjika baina ya kufaulu katika maisha na imani. Vitu hivi viwili vinakwenda sambamba. Kama ambavyo kutokuwa na imani hakuleti kufaulu katika maisha, na kama itaonekana kwamba asiyekuwa na imani Amefaulu, basi ni kufaulu kwa muda tu, kama ambavyo Qarun akiwa katika wafuasi wa Musa alayhi salam alionekana hivyo, kafaulu, kafanikiwa, kafikia malengo, lakini ilikuwa ni swala la muda mfupi tu. Na wale ambao walikuwa hawajui walitamani kuwa wawe kama Qarun, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wakasema laita tungepewa kile alichopewa Qarun. Lakini Qarun alikosa imani, kwa hivyo mali yake ilikuwa ni sababu ya kumwangamiza. Ukiwa una mali lakini huna imani, mali itakuwa ni adhabu kwako, itakuwa ni sababu ya kukuangamiza wewe, afya yako, itakufanya uingie katika maeneo ambayo itakuwa ni kuangamia kwako, imma kuangamia kwa mara moja au kwa taratibu. Ni wangapi ambao mali zao zimewaangamiza kwa sababu walikosa imani? Na yule ambaye hana mali lakini ana imani, ana hazina kubwa ya kutosha, inaweza kumuongoza. Huyo ni tajiri wa nafsi. Na yule mwenye mali nyingi lakini hana imani ni maskini wa nafsi, nafsi yake ni maskini. Huyo hawezi kufanikiwa katika maisha yake. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalamu anasema, al-imanu wal amal, imani na amali za mtu, akhawani tau amani, hawa ni ndugu wawili pacha, warafiqani la yaftariqani, na ni marafiki wawili hawatengani. La yaqbalu Allahu ahadahuma illa bisahibih, Mwenyezi Mungu hamkubali mmoja wao ila awe na mwenzake. Kwa hivyo utaona kwamba mafanikio ya binadamu yoyote yanatokana na amal, kufanya kazi. Na amal ni kitu kilichohimizwa, ni ibada katika Uislamu, lakini itakuwa ni ibada tu itakapofungamana na imani. Kwa hivyo kufanya kazi ni ibada katika Uislamu, na kama ni ibada, ikiwa inazingatiwa kuwa ni ibada, italeta mafanikio. Mwenyezi Mungu atatia mkono wake katika amali yoyote ile. Na ndiyo maana nikasema kwamba tunapozungumza mafanikio katika dunia, tunazungumza ya kiroho na ya kimada. Tena ya kiroho kabla ya kimada, itangulie iman kisha ije amal, Mungu atatia mkono wake. Kwa hivyo wote wale watakaoitwa kuwa wameendelea lakini wakakosa imani, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, amali yoyote ile ambayo haina iman itakuwa ni haba'an manthura, ni kama vile vumbi tu lililopeperushwa na upepo. Amali zao zitakuwa kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a fawajada Allaha indahu fawaffahu hisaba. Itakuwa ni kama sarabi, ukitizama kwa mbali ukiwa jangwani utadhani ni maji yale, lakini kila unapokaribia unayaona yako mbele, na hata ukifika hutokuta chochote kile. Utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakulipa kwa mujibu wa amali zako. Kwa hivyo ndugu zangu katika Uislamu, imani na amal ni vitu vinavyokwenda sambamba, bali amal kwa maana ya kitendo, mtu unapotoka kwenda kazini kufanya kazi ni ibada katika Uislamu. Unakwenda kujenga nyumba, unakwenda ofisini, wewe ni meneja wa kampuni, unakwenda wewe unafagia barabara, unakwenda wewe kuuza machungwa sokoni, unasafiri wewe ni dereva. Amali yoyote ile ni ibada katika Uislamu, na inapofanya kuwa ni ibada na mu'min, Mungu anaitilia mkono wake, anaipa ufanisi. Mwenye amali ile atarizika na anachokipata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza katika kheri. Kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumu'ah aya 10 anasema, udhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mwenyezi Mungu sana, manake fanyeni ibada. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni ibada. Mtajeni sana Mwenyezi Mungu la'allakum tuflihuna, ili muweze kufaulu. Na hakuna anayesema kwamba kufaulu huku ni kwa duniani tu au ni kwa akhira tu, bali ni kwa duniani na akhira. Kumtaja Mwenyezi Mungu kunaleta utulivu katika nafsi, na kitu kikubwa wanachokosa walimwengu wa leo hii ni utulivu. Watu wanapofikia kujinyonga, watu wanapofikia kuwa wanakwenda roho zao zinakuwa na ziko tepetepe, hazitulii, Wanashikwa na presha, wanashikwa na sukari na maradhi mbalimbali, na mali anayo, ni kwa sababu hana utulivu katika nafsi. Saa yoyote ile anaogopa kwamba anaweza kupata hasara, anaweza kuibiwa, upepo wa biashara unaweza ukaenda kushoto. Kwa hivyo yuko katika wahaka na ni maghmumu saa zote, anafikiria biashara yake mpaka inamtia maradhi. Lakini yule mwenye iman, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kumfahamu Mwenyezi Mungu, nyoyo zinapata utulivu. Kwa hivyo anaishi katika amani, na ndicho kikubwa ambacho hakiwezi kununuliwa dukani. Tajiri ayo atakavyokuwa, lakini utulivu hawezi kununua dukani, na akiukosa ndio utakaomtia maradhi. Kwa hiyo mali yake matajiri wengi, kwa njia ya moja kwa moja au isiyokuwa ya moja kwa moja, direct au indirect, mali yao ndiyo inawaangamiza. Sasa unapokuwa unamiliki imani, amali zako, mali yako na kila unachokichuma hakitokuwa ni sababu ya wewe kuangamia, bali kitakuwa ni sababu ya wewe kufaulu na kuendelea. Na pamesemwa katika hadithi vile vile, al-imanu ala arba'i da'aim, imani iko katika nguzo nne. Zote hizi zinahitajia mada ndefu kuzungumzwa, lakini tutazitaja tu sisi nguzo hizi za imani. Ya kwanza ni as-sabru, ni kuwa na subra. Hiyo ni nguzo ya imani, kwamba mtu kukosa subra na uvumilivu anakuwa amekosa nguzo katika nguzo za imani. Ulimwengu wa leo hii, vita vyote vinavyotokea ni watu kukosa subra, watu kuwa walafi wa rasilimali za watu wengine, watu kutamani kujilimbikizia. Na mara nyingi tunasema hakuna ambaye amejilimbikizia akafikia mahala akasema ameshiba. Lakini alqanaatu kanzun la yafna, kule kukinai ni imani, na kukinai ni hazina, ni mali ambayo haiwezi kuisha, na hawezi kukinai mtu kama hana imani. Kwa hivyo mali yake itamtesa, itamwadhibu, itamfikia mahala aangamie. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni subra. Ya pili ni al-yaqin, nalo pia inahitaji mazungumzo mengi na marefu kujua yaqini ni nini, nini tofauti ya imani na yaqini, ni zipi darajatul yaqini, ainul yaqini, haqqul yaqin, na vile vile ilmul yaqini. Utaona kwamba hili pia linahitajia mazungumzo marefu. Lau siku tukipata fursa na wasaa, inshallah tutayazungumza. Lakini vile vile nguzo ya tatu ya iman ni al-adlu, kuwa mwadilifu. Mtu mwenye imani lazima awe mwadilifu, na anapokuwa mwadilifu yeye mwenyewe katika nafsi yake ataishi kwa amani, lakini na wanaomzunguka wataishi kwa amani. Kama ni mfanyabiashara, kama ni rais wa nchi, kama ni kiongozi wa kitaifa au kimataifa, wale waliokuwa chini yake wataishi kwa amani na raha na mafanikio yatapatikana. Ndipo utakapoona kwamba imani ina msingi mkubwa sana katika kujenga mafanikio katika maisha ya binadamu. Na mwisho kabisa aljihadu, jihadi. Jihadi ni neno linalotisha sana kwa watu wengine, lakini jihadi kwa maana ya kwamba, kwa maana pana, kufanya jitihada kwa ajili ya Mungu. Zile jitihada anazozifanya binadamu yoyote yule, sawa sawa ni kulisha familia yake, hiyo ni jihadi. Kuandika mambo ya kheri, kama ni gazeti akatangaza ukweli, akahimiza maadili, malezi mema, akakemea maovu, hiyo ndio jihadi yenyewe, kupambana kusimamisha haki kwa ajili ya Mungu kwa njia yoyote ile, kwa ulimi wako, kwa vitendo vyako, kwa kalamu yako, kwa namna yoyote unayoweza, kwa mali yako, kwa nafsi yako ukajitolea wewe kwamba ufe, lakini kwa ajili ya kupambania uhuru wa watu, haki za watu, kwa ajili ya Mungu. Hapo utaona kwamba hii misingi minne ya imani ambayo yote inahitajia mazungumzo marefu, subra yenyewe inahitajia mazungumzo, yaqini inahitajia mazungumzo marefu, uadilifu mazungumzo marefu, jihadi mazungumzo marefu. Mungu akitupa taufiki, iko siku tutazungumza moja baada ya jingine katika haya. Kwa hivyo utaona kwamba imamu anaendelea hata akisema asabru minha ala arba'i shu'ab, sabru ameigawanya katika makundi manne, si wakati wake kuzungumza. Yaqini ala arba'i shu'ab, utaona vile vile ameigawanya yaqini katika makundi manne. Al-adlu ala arba'i shu'ab, vile vile uadilifu. Haya yanahitajia mazungumzo marefu, lakini leo hii sisi tunazungumza Kuhusu imani inavyojenga mafanikio kwa binadamu. Msingi huo ndio msingi ambao unatakiwa ujenge wa kujenga ufanisi na maendeleo katika maisha yako. Tulipojenga msingi mwingine wa kimada, wa kimaterial, ndio maana tukafikia hapa tulipofikia. Nyumbani kwako ukitaka wanao wafaulu katika maisha yao, sio kuwajengea uchumi tu, si kulea miili yao tu, ni kulea roho zao kwanza, ni kuwajengea imani. Baada ya hapo utakuwa umewapa hazina kubwa katika dunia hii, watakubalika katika jamii, wataajiriwa kwa urahisi, hawatapoteza muda wao, watakuwa ni watu wanaojitambua wao ni kina nani. Kwa hivyo imani ndio msingi wa mafanikio. Hadithi katika Nahjul Balagha na katika kitabu cha Ghurarul Hikami wa Durarul Alkalimi utaona hadithi inasema annajatu ma'al imani, kufaulu mtu katika maisha yake kunaenda sambamba na imani. Kwa hivyo kama huna imani, kufaulu kwako kutakuwa kudogo, kwa sababu humtegemei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ambayo hayana kumtegemea Mwenyezi Mungu hayana kufaulu. Watu wengi hawafahamu kwamba hata watu kama kina Karl Marx, kina Friedrich Engels na wengine ambao walikuwa ni watu wa muhimu sana katika kuasisi fikra za kikomunisti, watu wale walimtenga Mungu na kumkanusha kabisa Mungu. Tutakuja kuona sisi baadhi ya quotation zao inshallah siku moja, quotation za kina Lenin, Stalin na namna walivyokanusha imani na dini na wakaisema vibaya. Lakini tizama leo hii yale yote yaliyosemwa kuhusu ujamaa na mafanikio yake, kuhusu socialisti na namna ya kuweza kuleta ufanisi katika maisha ya binadamu, ya kuwapi leo hii ulimwenguni? Imekuwa ni nadharia tu, kwa sababu unapomtenga Mungu ukamweka pembeni huwezi kufaulu. Ulimwengu utachelewa sana kuelewa hilo, kwamba Mungu anapowekwa kando hakuna ufanisi utakaopatikana, sawa sawa katika levo ya mtu binafsi au katika levo ya jamii na umma. Kwa hivyo tizama kwa mfano hadithi moja tu maarufu sana ya Mtume inayosema la yuldaghu almu'minu min juhrin wahidin marratayn, kwamba mu'min hawezi kudokolewa, kugongwa na mdudu kama vile nyoka na mfano wake katika shimo moja mara mbili. Nini maana yake? Na hadithi hii ina matni tofauti. Kuna matni nyingine inasema la yuldaghu min juhrin marratayn, kwamba hawezi kugongwa kwa mfano na nyoka katika shimo moja mara mbili. Maana yake ni nini? Kwamba mtu anapokuwa ni mu'min, anakuwa tayari mtu yule ni mwerevu wa kuyachambua mambo na kuyatizama. Hawezi kuingia mahala akaumia akapata hasara kama ni mfanyabiashara, ikisha kesho tena akaingia, kesho kutwa tena akaingia pale, kwa sababu ni mu'min. Kwa hivyo mu'min hawezi kugongwa mara mbili na nyoka katika shimo moja, haiwezekani. Ni mwerevu kiasi kwamba ile imani yake inamsaidia anapokuwa amekosea mahala, ni rahisi sana kutambua hivyo na akajirekebisha. Anajifunza kutokana na tajriba, learning by experience. Anajifunza kutokana na uzoefu, ni mwepesi wa kujifunza kutokana na uzoefu. Hadithi nyingine inasema la najata liman la imana lah, hakuna kufaulu kwa yule asiyekuwa na imani. Mtu anapokuwa hana imani hawezi kufaulu. Hadithi inasema la yulqa almu'minu hasudan wala haqudan wala bakhilan, hawezi kupatikanwa mu'min ambaye ana husda au ana chuki au ni bakhili. Hakuna mu'min ambaye ni bakhili. Vile vile hakuna kukusanyika baina ya imani na husda, chuki na ubakhili. Na tumeona kwamba vitu hivi vinamwadhibu na kumtesa mtu mwenyewe. Kwa hivyo inatosha tu kwamba yule bakhili, kwamba bukhli yake inamwadhibu, anaishi katika umaskini ambao anaukimbia, kama anavyosema Imam Ali. Kwa hivyo mtu bakhili hana mafanikio hata akiwa tajiri, kwa sababu hana imani, na ubakhili ni tofauti na imani, ni kinyume na imani. Bakhili ni mtu ambaye ana uwezo, angeweza kula vizuri, angeweza kuvaa vizuri, angeweza kujitibu vizuri, angeweza kupanda kipando kizuri, angeweza kusomesha watoto wake shule nzuri, lakini hafanyi hivyo. Kwa hivyo bakhili ni mtu anayeishi katika hali ya kimaskini kwa sababu anaogopa umaskini.
Kwa hivyo ili akimbie umaskini anaishi maisha ya kimaskini kwa kukimbia umaskini. Kwa hivyo huyo ni maskini. Lakini mtu ambaye si bakhili anaishi katika maisha pengine hata ya kitajiri kuliko utajiri alokuwa nao, kwa sababu ni mtu ambaye kifua chake ni kipana, hajajifunga katika hofu ya kwamba akitoa atakosa. Na Mungu anatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, Sheitani ndiye ambaye anakutishieni kwamba mtakuwa maskini mkitoa. Lakini Mungu anatoa ahadi ya kwamba nyie mkitoa mali yenu itazidi. Mungu anasema kwamba atakayetoa sawa sawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kwa namna yoyote ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongezea utajiri, anamuongezea mali yake. In tuqridu Allaha qardan hasanan man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Mungu anatuahidi kwamba yoyote atakayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atamuongezea. Mwenyezi Mungu yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati. Mwenyezi Mungu ameiharamisha, ameifuta riba, lakini anazidisha katika sadaka. Yeye mwenyewe yurbi ay yuzidu fi sadaqati. Mtu anapotoa sadaka anaongezewa na Mwenyezi Mungu. Lakini imani ndiyo itakufanya uamini kwamba kweli utaongezewa. Unapokuwa huna imani unajua kutoa ni kupoteza, lakini mwenye imani anajua kutoa ni kufungua mlango wa kupewa zaidi. Kwa hivyo ash-shaytanu ya'idukumul faqra, sheitani anawatishieni, anawapeni ahadi ya kwamba mkitoa mtakuwa ni maskini zaidi. Kwa hivyo utaona kwamba imani lau kama mtu akishikamana nayo, mtu yule lazima atafaulu katika maisha yake ya duniani na akhira. Ataishi kwa amani, ataishi kwa utulivu, ataishi katika hali ya kwamba hana hofu, hana wasiwasi. Na ile mali aifanye kuitafutia akhera. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Aitumie mali ile kuitafutia akhera, kuwapa wenzake, kusaidia jamii. Mtu yule basi atafaulu duniani na akhera. Hadithi ni nyingi sana za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile za maimamu Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, zinazohimiza kwamba mtu kuwa na iman atakuwa amejenga msingi muhimu sana katika maisha yake, msingi wa kufanikiwa. Hatakuwa na huzuni za mara kwa mara, hatakuwa na malalamiko ya mara kwa mara, atakuwa anaridhika na kile kichache alichokipata. Atakuwa yeye ni mtu yule ambaye hewallah, kama wanavyosema, mtu ambaye hana kero na wenzake, mvumilivu, mwenye subra. Mtu huyu anajisaidia yeye, anafanya yale kwa ajili ya afya yake na mafanikio yake. Mtu mwenye husda, mwenye chuki, asiyekuwa na uvumilivu, akiona cha mwenzake roho inakuwa tepetepe, anapenda kujikweza, hapendi kujitweza. Mtu kama huyu ana maradhi. Maradhi yale yeye anaugua, anaumia kuliko wale ambao anawachukia, anawafanyia husda na mfano wake. Kwa hivyo katika hali kama hiyo utaona kwamba kwa kukosa iman binadamu anajiadhibu yeye mwenyewe, na kwa kuwa na iman binadamu anajisaidia yeye mwenyewe. Kufanya dhambi yoyote ile ni kujiathiri wewe mwenyewe binafsi katika maisha yako, na kufanya amali ya khair ni kujisaidia wewe katika maisha yako. Na utaona kwamba iman bila matendo haina maana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-imanu, nini maana iman? Anasema ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu, ni kile kilichotuama katika moyo ukakubali Mungu yupo, Mungu ndiye anayepanga kila kitu, ndiye anayetoa riziki, kisha ukasema wa ufawidhu amri ila Allah, basi nimemwachia Mungu yote haya, tawakkaltu ala Allah, kwa sababu yeye ndio kila kitu, ndiye anayepanga. Ikisha baada ya kuwa na imani hivyo, saddaqahu al-amal, amali zako ziende sambamba, ziwe ni misdaq min masadiqi al-iman, zinakwenda sambamba na kusadikisha ile imani. Lakini iman bila amal hakuna faida, na amal bila iman hakuna faida. Vitu hivi kama alivyosema Imam Ali ni tauaman, ni pacha, lazima viende sambamba. Ndio maana utaona katika Qur'an, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanu wa amilu as-salihat, tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, hiyo ni katika amilu as-salihati, na hiyo takhsisi baada at-ta'mimi ni jaiz. Kwa hivyo tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, kule kuhusiana mambo ya haki na kuhusiana na mambo ya kusubiri, yote ni katika amalu salih, ni katika amalu salih. Kwa hivyo amal na imani lazima viende. Innal ladhina kafaru amaluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asif, yule ambaye amefanya amali kubwa, amali kubwa ya khairi, lakini amali ile ikawa haina iman, hana thawabu huyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio tukasema kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an fawajada Allaha indahu fawaffahu hisaba. Ndugu zangu, dunia inakwenda mbio mbio sana kutafuta mafanikio, lakini imekosea njia. Na mtu anapokosea njia, kila anapoongeza spidi ndipo anapopotea zaidi. Unapokosea njia wewe, kule unapokwenda sipo. Badala ya kwenda njia ya mashariki ukaenda ya magharibi, ukakosea kule unapokusudia kwenda. Kwa hivyo kila utakapoongeza spidi, sio kwamba utafika haraka, ndio utazidi kupotea zaidi. Kwa hivyo imani yetu sisi Waislamu ni kwamba tuko katika jahilia. Ile iliyokuwa wakati wa Mtume ni jahiliyatul ula, na hii ya sasa hivi ni jahiliyatu athania al-akhira. Ni jahilia katika istilahi ya Kiislamu, kwa maana kwamba umma ambao haumtambui Mungu, hata ukafika mwezini, hata ukafika katika sayari gani, hata ukaweka satellite ngapi katika anga zetu, lakini haumtambui Mungu, hautoishi kwa amani, kwa sababu upole itakuwa hakuna, upendo itakuwa hakuna, huruma baina ya watu itakuwa hakuna, amani itakosekana. Kisa nini? Hakuna imani. Ndivyo tulivyokuwa sisi, tuko porini, kila mwenye nguvu anatumia nafasi ya kumkomesha mwenzake, kwa sababu hakuna imani, hakuna upendo, hakuna mapenzi, hakuna huruma, hakuna kusaidiana. Kilichoenea na kutawala ni chuki, ni fursa ya kumwahi mwenzako, umpokonye kile anachokimiliki ili umiliki wewe. Tutaendelea kuwa hivyo ila yaumil qiyama, maadam tutaweka imani pembeni. Kwa hivyo hii inaitwa jahilia, ni katika upumbavu wa walimwengu leo hii ambao wanahitajika wakili na kutambua, la sivyo hawezi kufikia ufanisi na mafanikio. Maudhui yetu ya leo ni kuhusu imani, na kwamba imani ni nyenzo muhimu sana ya mafanikio ya binadamu. Binadamu atakapoamini kwamba anaweza kufaulu kwa kumtenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumweka pembeni, basi atazunguka katika duara hilo na wala asiafikie mafanikio. Na ujinga zaidi utakuwa ni pale anapoamini kuwa amefikia mafanikio na akayatangaza kwa nguvu zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba watu hawa ndo akhsarina amala, waliopata hasara sana katika maamali zao, kwa sababu wanadhani kwamba yuhsinuna sun'a, wamefanya ya kheri, lakini kwa hakika watu hawa wamepotea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu.